Naji mtazamaji wangu, leo nataka tutajie vitu zenye zinaletanga bad energy kwa nyumba yako, zenye unahitajika kuondoa kwako. Ya kwanza, unafaa kuondoa zile nguo mzee kwako. Old clothes zinaletanga bad energy ama huwa zinaweza kukeep bad energy kwa nyumba yako. Unafaa kuondoana nazo kabisa. Kitu ya pili unafaa kuondoa kwako ni kioo kimevunjika, broken mirror. Cause mirror ni kitu inatumikanga kama portal kutoka mahali, unaweza toka from another dimension, unaweza kuja, yani hata mpaka vitu zenye zinaweza keep kwako kama kioo ikuwa imevunjika, bado inaweza kuletea energy mbaya sababu kioo ni kitu inatumika mpaka kujiangalia. Kwa hivyo saa zenye unaangalia vision yako ama zenye unajiangalia kwa kioo chenye kimevunjika, pia wewe unakuanga ukichangia kuleta bad energy kwa nyumba yako. Kitu ya tatu unafaa kuondoa kwa nyumba yako ni mswaki zimezeeka. Saa zile unaweka mswaki unajua ama kama unajua kwa nyumba yako uko na miswaki yenye imezeeka, mswaki ulitumia ikaisha, ukanunua ingine, lakini unasikia hutaki kuondoa ile. Hata hiyo unafaa kuondoa kwa nyumba yako kama unataka nyumba yako ikuwe na energy mzuri. Mswaki imezeeka ni kumaanisha bado umeweka past yako kwa present yako, na hiyo kitu inachangianga sana kukua hau move on ama haukubali hiyo kitu ishamaliza kazi yake. Kitu ingine ni empty boxes kwa nyumba yako. Unapata uko na kibag kilizeeka, ama unapata kuna kitu hautumiangi kama bags ama hizo masanduku hautumiangi. Pia hiyo huwa inachangia sana sana kuleta energy mbaya kwa nyumba yako. Unapata sasa ulimalizanga na box ama box ilirarukanga zip ama iliharibikanga penye iliharibikanga, but umeiweka kwa nyumba yako. Tumesema ya kwanza ni nini? Ni toothbrush. Ya pili ni kioo. Ya tatu ni mswaki. Ya nne tuongezee saa zile unaweka zile nguo mzee kwa nyumba yako ama zile nguo ulimaliza kutumia bado umeziweka kwa nyumba yako. Hizo vitu pia huwa zinaleta bad energy. Kwa saa zenye umemaliza na kitu utapata hata hizo tu zenye bad energy itakuja itajikwamilia hapo kwa hizo manguo zako na utajua. Kitu kingine ni viatu. Kama kuna viatu zilizeekanga zako ama kuna viatu ndogo zenye hauvaangi, my friend, hizo zichome ama uzitupe ama upeane, lakini acha kuweka vitu mzee kwa nyumba yako. Anything that you doesn't use in your house, throw it ama uichome. Hizo vitu huwa zinachangia sana percent kubwa kwa kuletea bad energy yako. Kitu kingine ni kulalisha nguo nje. Hii ya watu wengi hawakuangi wakijua. Saa zile unalalisha nguo nje, kitu ya kwanza hata mtu akataka kukuharibu ama mtu akataka kukuendea vibaya ama kukuendea kwa wachawi, anaweza tumia hata nguo zako kukuendea kwa wachawi. Kwa hivyo saa zile giza inaingia, mostly kwanza kwa environment how trust, maybe kwa plot ama wapi, mostly kama nguo zako zinalalanga nje, kuwa rada, sababu watu wengi wakitaka kukuharibu huwa wanatumia mpaka manguo zako na viatu zako. Hizo ni vitu kwanza unajua kwa environment sana sana kwa hizi marentals tunaishingi, sababu ni watu hatuaminingi watu wote. Unafaa saa zenye unaenda kulala, hata uingize hizo vitu, hata kama ni nguo uingize uweke kwa karai, the following day uende uanike, sababu saa zile mtu anataka kukuharibu ama saa zile mtu anataka kukuendea vibaya, huwa anatumia hizo manguo kukuharibu. Kwa hivyo the better way ni unachukua hizo manguo unakuja unaweka kwa nyumba, the following day unaenda unaanika. Ondoanisha na zile vitu zote mzee kwa nyumba yako, ma toothbrush, manguo mzee, mabox hazina kazi, ondoanisha nazo zote. Kile kitu unajuanga hautumiangi kwako mpaka bags, ondoa zote, sababu hizo vitu. Kitu ingine ni kutumia nguo kama duster. Saa zile unatumia nguo kama duster, unakuanga nguo yako ni ile kitu ulikuwa unatumia mwili zamani. Saa zile umechukua ukaiturn kuchukua duster, my friend, we mwenyewe ni kama umechukua heshima yako ukailaza chini ama ukaiangusha chini. Saa zile umemaliza na nguo, mob ndio ya kuosha nyumba ama ununue duster, lakini nguo zako wachana nazo. Ikiwezekana nguo ikizeeka ili uchome ama ikikataa kuvalika, we choma, ndio at least isikuwe inakuletea hiyo energy mbaya, sababu unapatanga kuna mtu kuna manguo zinakataka kumtoshea ama kuna manguo zilishazeekanga, lakini ameziweka kwa nyumba tu, nyumba imejaa, lakini ukiondoa, ukiimagine zile vitu anatumia kwa hiyo nyumba ni kidogo sana, zingine zote hazitumii. Kwa hivyo kitu yenye unatumia hautumii kwa nyumba, mpaka hizo mamiswaki zimezeeka, mpaka yani unajua tu kwa nyumba yako Korokoro zote ziko kwa hiyo nyumba zenye unajuanga hutumiangi na unajua una hope ya kuzitumia, better uondoe. Keep away,